Halmashauri ya Wilaya Ikungi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, Mama Samia Suluhu Hassani kwenye uongozi wake amefanya mambo makubwa kwenye sekta ya umeme, maji, barabara, afya, lakini vile vile kwenye sekta ya elimu na sekta zote. Kwa kuanzia katika sekta ya afya, Mama Samia ameweza kutufanyia mambo makubwa. Bajeti ya afya imeweza kutekeleza ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya ya takribani shilingi bilioni 3.5, lakini tumejenga vituo vinne vya afya kwa takribani shilingi bilioni 2. Tumejenga zahanati karibia 10 kwa takribani shilingi milioni 500. Ndugu mtangazaji, kwa sekta ya afya, kwa kilichofanyika katika halmashauri ya wilaya Ikungi, Mama Samia anahitaji pongezi. Lakini kwenye sekta ya uwezeshaji watu kiuchumi, takribani shilingi milioni 500 zimetoka kwenda kwenye kuwasaidia makundi ya kina mama, watu wenye ulemavu, lakini vile vile na vijana. Na fedha hizi zimeenda kuifungua Ikungi kwenye sekta ya biashara. Tumeanzisha maduka mbalimbali ya uwezeshaji, lakini tumeweza kuanzisha sekta kubwa, kuingiza fedha katika sekta kubwa ya kilimo. Kwenye sekta ya kilimo tumeweza kutenga takribani hekari 20,000 kwenye uwekezaji wa kilimo na takribani mtaji wa zaidi ya dola 500,000 umeingizwa katika kipindi cha miaka 3 ya Mama Samia Suluhu Hassani. Ni mambo makubwa ambayo mama ameyafanya. Nikitaka kuongelea katika bajeti halisi ya halmashauri, miaka 3 iliyopita bajeti ya halmashauri ilikuwa haizidi takribani bilioni 28 ambayo ni bilioni kama 65.
Hello. Naomba mtulie niwaelekeze ni namna gani. Naona ibada imeshakamilika, niwaelekeze ni jinsi gani ya kwenda kufuturu.
Lakini katika kipindi cha miaka 3 ya Mama Samia Suluhu Hassani, bajeti imeweza kuongezeka kutoka bilioni 33 mpaka bilioni 41, takribani bilioni 100 katika miaka 3 imeweza kuletwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Na kama nilivyotangulia mwanzoni kwamba leo kila mmoja lazima afuturu. Sawa jamani? Naomba wote naomba mtulie ili niweze kuwaelekeza namna ya kuelekea kwenye futari. Naomba niwaelekeze kwamba upande wangu wa kulia ile buffet namba 1 ni kwa ajili ya viongozi, meza kuu iliyoko upande huu hapo wataongozwa na mgeni rasmi akiambatana na mwakilishi wa rais, mgeni maalum, wataelekea pale.
Katika idara ya elimu msingi na sekondari tumeweza kujenga zaidi ya shule 4 za sekondari na msingi ambazo takribani wanafunzi 4,500 wameweza kuingia madarasa. Lakini tumeweza vile vile kuchimba matundu ya vyoo, madarasa, ukarabati wa majengo takribani bilioni 4.5 zimeweza kutumika katika miaka 3 iliyopita kwa ajili ya uwezeshaji wa wanafunzi kuingia.
Wengine kama nilivyosema, buffet nyingine iko pale, itaongozwa na kamati ya chakula, itawaongoza na buffet nyingine iko pale. Ile zilizoko zile mbili za upande wa kule chini, upande wangu wa kushoto kule ni upande wa akina mama.
Lakini tukienda kwenye sekta ya uwezeshaji wa wananchi kwa miradi ya TASAF, takribani bilioni 3.5 tumeweza kuzipata katika halmashauri ya wilaya Ikungi kwa ajili ya kuwezesha kaya zenye uhitaji maalum wa takribani kaya 12,000 ambazo zimeweza kunufaika na miradi ya TASAF.
Kwa hiyo sasa naomba
Haya ni mambo makubwa ambayo Mama Samia Suluhu Hassani ameyafanya katika wilaya ya Ikungi. Lakini katika uwezeshaji vile vile wa wananchi kiuchumi, ambao ndio sehemu kubwa ambayo tunatakiwa tufungue ili watu waweze kufanya kazi na kujiletea maendeleo.
hello, dereva wa gari FBH unatafutwa mahali popote ulipo.
Tumeweza kuanzisha mgodi mkubwa wa madini wa shaba, na mgodi huu umeweza kuchangia katika mapato ya halmashauri takribani shilingi milioni 150 kila baada ya miezi kwa ajili ya maendeleo, na fedha hizo kupeleka katika miundombinu ya elimu, afya, maji pamoja na kufungua uchumi kwa kutengeneza stendi nzuri ya kisasa kwenye halmashauri ya wilaya Ikungi.
Dereva wa gari FBH aliyokuja nalo mgeni rasmi unatafutwa mahali ulipo, tafadhali tuonane kwa hapa tafadhali. Dereva wa gari la FBH, gari la mgeni rasmi, tafadhali tuonane hapa.
Mheshimiwa, pengine kumekuwa na michango mingi kwenye miaka ya nyuma kwa wananchi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa madarasa, lakini wananchi wengi walikuwa wanalalamika kipindi hicho.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa hivi sasa mambo yakoje mnapofanya kazi hii?
ni wakati wa kwenda kwenye futari.
Swala hili kwa hivi sasa limekuwa ni historia, kwamba sasa hivi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassani.
Mgeni rasmi, karibu sana.
Mama sasa hivi anatudai wanafunzi kuingia madarasani, maana madarasa yamekuwa mengi yenye uhitaji wa wanafunzi wengi kuliko wanafunzi wanaoweza kuingia darasa la kwanza.
Sasa ni wakati wa futari. Buffet ziko tano. Buffet ziko tano, kwa kina mama ziko buffet mbili, Kina baba ziko buffet 3.
Kwa kweli niseme kwenye sekta ya elimu peke yake wananchi wamepata elimu.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza, na ni chakula cha kutosha, kina kila kitu, uchaguzi wako tu.
Wananchi wamekuwa sasa tunawafuata kwenye majumba yao kuhakikisha kwamba mtoto ambaye amefikisha umri wa kwenda shuleni anakwenda shuleni.
Yaani ziko menu 42.
Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ambayo mama amefanya, amefuta michango mashuleni.
Sasa wewe utachagua, je, unaishia menu ya 27 au menu ya 40 zote unapiga au unabakisha moja?
Lakini ndugu mtangazaji, kwenye elimu bure, kwenye sekta ya elimu yenyewe, kila mwezi mama analeta takribani milioni 100 kwenye halmashauri kwa ajili ya kusababisha kwamba elimu bure inapata mahitaji yake.
Menu 42. Karibuni sana. Naomba DJ weke kaswida wakati watu wanaendelea.
Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakipata mahitaji yote wanayoyataka ambayo yanawasababisha kukaa darasani, chaki, vitabu, madaftari, lakini fedha kwa ajili ya ukarabati mdogo mdogo kwenye mashule. Fedha hizi nyingi zinatumika. Lakini niseme tu jambo la mwisho ambalo kwa kweli tumeliona kwamba katika miaka zaidi ya 5 iliyopita bajeti ya halmashauri ilikuwa haijaweza kuweza kufika takribani shilingi bilioni 2. Lakini miaka 3 iliyopita bajeti ya halmashauri tumeweza kuiongeza kwa takribani bilioni 1.5 kufikia bajeti ya shilingi bilioni 3.5. Makusanyo ya halmashauri. Maana yake nini katika hili? Maana yake biashara za watu zinanufaika. Watu wengi wanafanya kazi ya kujipatia kipato, ndio maana halmashauri inapata uwezo wa kujiendesha yenyewe. Mafanikio haya yametokana na uwezo wa mama ambao wameufanya kufungua biashara mbalimbali na kuvutia mitaji kwenye nchi yetu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu. Kwa kweli, niseme kweli, mama sio tu kwamba wananchi wanampenda, yale aliyoyafanya yako ndani ya mioyo ya wananchi, na wananchi wanajua nini ambacho mama amekifanya katika umri wa miaka 60 iliyopita ya nchi yetu. Katika marais wote waliopita wamefanya makubwa, lakini Mama Samia Suluhu Hassani katika kipindi cha miaka 3 amesababisha kwamba wananchi wamepata afueni ya mambo mengi, hasa swala la kumtua mama ndoo kichwani. Miaka 3 iliyopita tulikuwa na 41% ya watu wanaopata maji safi na salama kwenye halmashauri ya wilaya Ikungi, lakini kwa sasa zaidi ya 65% wanapata maji safi na salama.
Hello, DJ? Kuna mmoja wetu amedondosha simu ya Tecno ndogo karibu na nani hapa tulipokuwa tunasalia mbele hapa kwenye dua.
Ninawashukuruni sana, niwaombe sana wananchi wa Ikungi, kama kuna rais aliyowafanyia mema, basi Mama Samia ni mmoja kati ya marais ambao wamefanya mema.
Kama kuna mtu ameiokota, tafadhali naomba niletee, nitamkabidhi mhusika. Simu ndogo ya Tecno amedondosha, kama kuna mtu ameiokota hapa.